Karibu mwana kabumbu, ni kupitishe katika yale yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali vya michezo. Sasa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma almaarufu Mwana FA amesema mara baada ya serikali kusafirisha mashabiki 48 wa Young Africans kwenda Afrika ya Kusini, klabu ya Simba imetuma maombi kuomba ndege ili wasafirishe mashabiki wake kwenda kuishangilia timu yao Misri. Mwana FA anasema tumewaaga wapenzi 48 wa Yanga ambao wamesafiri kwa njia ya barabara kwenda Afrika ya Kusini kushuhudia mchezo wa marudiano wa Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africans. Baada ya jambo hilo, klabu ya Simba nayo imeleta maombi yake ambayo tunashughulikia na ninaamini wapenzi wa Simba pia watapata fursa ya kwenda kushuhudia mechi ya marudiano ya Al Ahly dhidi ya Simba. Ni jambo la kiutaratibu, klabu inatakiwa iseme inataka nini, alafu serikali tuone kama ipo ndani ya uwezo wetu kwa wakati huo na tutayafanya kama ambavyo tulifanya kwa klabu ya Yanga. Maombi ya klabu ya Simba tutayapokea na tunayafanyia kazi. Lakini mashabiki wa Simba wakiongozwa na msemaji wa Simba VIP kwa maana Mohamed Hamis, kupitia mitandao ya kijamii zimeonekana video zake akisema kwamba ni umefika wakati sahihi wa kumshtaki naibu waziri wa michezo Mwana FA kwa kuwa analigawa soka la Tanzania, kwani Young Africans ameifanya kwa weledi na kwa haraka mno, tofauti na Simba ambayo mpaka sasa taarifa rasmi za kusafiri kwao na serikali kushughulikia kwao hazijatoka. Namna ambavyo Dr. Mohamed Hamis amesema yeye ni kama VIP msemaji wa Simba Sports Club na haitomchukua muda kwenda kutoa taarifa kwa vyombo husika, kwani naibu waziri anawagawa Simba Sports Club na Yanga kipindi hichi ambacho watu wote wanataka kwenda nusu fainali na kauli ikiwa moja, solidarity forever. Unaweza kutuandikia kwenye comment section. Je, wanachokifanya wana Simba VIP kutaka kumshitaki naibu waziri ni kufanya udhalilishaji ama ni haki yao? Mimi naitwa Ismail Mshana, ni Choice Sport TV. Endelea kusubscribe, share, like na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kabumbu.